Mbeya oye! CCM oye oye oye! Ali Serema, Ali Serema, Magufuli Serema, Samia Serema, Tulia Serema. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, ndugu viongozi wote mliopo meza kuu, ndugu waandishi wa habari, kwa upekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, kulingana na muda niseme tu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Mbeya, katika kipindi cha miaka 10 kwa kweli tumesuguka sana, na tena haya ninayazungumza kwa dhati kabisa kabisa, tumesuguka kweli kweli. Na sasa nataka tutulie hapa na Dr. Tulia Ackson kwa maendeleo ya Mbeya yetu, kwa maendeleo ya jimbo letu la Mbeya. Tulia Ackson oye! Tulia Ackson oye! Ndugu zangu wana Mbeya, mwaka huu tusifanye makosa, tusifanye makosa ambayo tuliyafanya mwaka 2015 kwa kuchagua viongozi wabovu kweli kweli kwenye jimbo hili. Mwaka huu 2020 ukawe ni mwaka sasa wa neema. Mheshimiwa Tulia Ackson tumempitisha kamati kuu, tumemwamini kweli kweli, atachapa kazi kweli kweli, atawaletea maendeleo ya kweli. Ndugu zangu wana Mbeya, Mbeya oye! Mheshimiwa Mama Samia, kulingana na muda ninaomba nizungumze machache tu ili nimalize hapa. Nafahamu kwamba na majukumu mengi sana, lakini ukweli ni lazima tueleze kwa dhati. Hapa Mbeya, ndugu zangu, ipo miradi mingi sana ambayo imetekelezwa, lakini imetekelezwa na rais wetu John Magufuli akisaidiana na Mama Samia. Miradi hii ilikuwa inapitia kwa mkuu wa mkoa. Tena nikushukuru sana Bwana Chalamila kwa kusimamia vizuri, na sisi wana Mbeya tutakuombea ili urefuke refuke kidogo kwa kazi kubwa. Hii ni kwa sababu babu mlikosa kiongozi sahihi wa kuwazungumzia bungeni. Ni mrefu, ni mzuri. Hebu simama bwana wa Tanzania wakuone hapa wana Mbeya. Wangapi watampa kura Dr. Tulia? Tulia oye! Maendeleo oye! Tulia oye! Mbeya oye! Ndugu zangu wana Mbeya, tarehe 28 ya mwezi wa 10, twendeni tukawape kura za kutosha madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukampe kura za kutosha Mheshimiwa Tulia Ackson. Twendeni tukampe kura za kutosha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hao wanaopita pita huko hadi wanasema wao wakipita tutakuwa tunakula ubwabwa, wakati hata kwao wenyewe hauwatoshi. Mbeya we! Ndugu zangu wana Mbeya, kiongozi aliye bora hawezi akatoka nje ya CCM. Kiongozi aliye bora anatoka ndani ya CCM. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. CCM oye!